Kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram hii leo, basi huenda ukawa umekutana na picha za Feisal Salum Abdallah Feitoto zikiwa zimetembea haswa, na huenda zikawa zimetembea kutokana na kile ambacho yeye leo hii amezungumza. Bwana Feisal amezungumza mengi leo hii. Nikwambie tu kwamba alikuwa na mahojiano na moja ya vituo vya habari hapa nchini Tanzania, na wamefanya mahojiano hayo. Mahojiano hayo yamejibu mingi, ama amejibu maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wakijiuliza, japo huenda watu wakawa wamebaki njia panda kwa kile ambacho Feisal amekizungumza. Lakini ngoja nikwambie, baada ya Feisal kuzungumza kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye ameweka video pale kisha akaandika ya kwamba Mungu huwa na sababu zake hadi kuwezesha hii clip kuvuja. Feisal na meneja wake wakifundishana jinsi ya kujibu uongo. Eti ugali na sukari alikula Yanga wakati wa utawala uliopita na sio sasa hivi. Kuna mtu nchi hii anakula ugali na sukari? Ipo klabu inafanya hivyo nchini? Meneja unadiriki kumfundisha huyo mtoto aseme uongo ili uzalilishe watu? Mara msora mzuri, mara utawala wake ulimlisha ugali na sukari. Hivi mnapomfundisha kuwa Hersi alimnyanyasa, kwa nini husemi hayo manyanyaso? Mmemuingiza chaka huyu dogo, lakini hiyo si kufahamu, zitamrudia na atakuja kuwachukia maisha yenu yote. Hivi mshajua kwa nini hizo sauti zenu zimevuja? Ni Mungu huyo kataka kuwadhalilisha, alafu mmeenda Maka kuhiji. Hija gani mnayo wakati mnafundishana dhuluma ya kuwachafua wenzenu? Hakuna takwa hapo, na Mungu kawaumbua kweupe. Bad luck, mmevujisha wenyewe bila kujijua. Na sisi tunapeleka hii clip case kama kielelezo cha nia ovu ya tamaa ya wanaomzunguka katika kulazimisha kuvunja mkataba. Hata ile michongo kumbe ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi sasa? Mmemwona Mungu alivyo mtukufu. Asante sana muumba wetu. Sasa baada ya hapo, mchambuzi yeye Jemedari Saidi ameandika jambo ama ameposti kitu baada ya hivyo ambacho yeye ameandika nje au nyuma ya pazia ama umma kwenye ukumbi wa michezo au shirika, tafsiri sio rasmi. Nimesikiliza hicho kilichoongelewa hapo nyuma ya pazia wakati wa mahojiano ya moja kwa moja live ya Feisal na PB, ambapo watangazaji Feisal na meneja wake wanaongea, sio kitu cha ajabu kabisa. Sasa mambo yakaendelea, mambo bwana yakaendelea. Haya ndo mambo ya mitandao. Akashusha kitu kirefu pale, alafu mwisho akaandika NB, tusisahau huyo meneja wa Feitoto ndiye meneja wa Mayele. Mpaka sasa Mayele hajasema anabaki au anaondoka. Tuangalie hatua zetu zisitupeleke shimoni, watu hawatotuelewa na Wakongo ni kama Wazanzibar, sio kama Watanganyika. Chini akaandika Binka Zumari, the voice of voiceless. Hicho ndicho ambacho kimejiri hii leo baina ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, watu wakitoa zile audio wakisema kwamba sauti za siri za Feisal akifundishwa vitu vya kuongea. Tuandikie maoni yako kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea.